Kikao kilichowaleta magavana wote 47 leo kimeingia siku ya pili, viongozi hao wakizidi kujifunza mambo mengi jinsi ya kuendesha shughuli za kaunti. Hapo kesho inatarajiwa Rais William Ruto atajiunga nao katika mgahawa huu wa Pride Inn, kaunti ya Mombasa.
Ni muhimu sio watu kujuana peke yake, lakini kuweza kupata mafunzo na kuweza kufunzwa masala ya budgeting, mambo ya pending bills, mambo ya mishahara na mambo mingi sana. Tumeweza kufunzwa, kulikuwa kuna control of budgets hapa, CEO wa Council of Governors.
Miongoni mwa mambo ambayo magavana hawa wamefichua kuwa ya kipaumbele ni madeni waliorithi kutoka kwa watangulizi wao na namna ambavyo wataweza kuyalipa.
Hatuwezi kukimbia kama deni liko liko, lakini ni lazima watu waweze kukubali ya kuwa hatuwezi kulipa madeni yote kwa wakati mmoja, hata tukafanya vipi.
Tuko vizuri katika masuala ya wage bill, hatujapitisha ceiling, na pia katika masuala ya pending bills, hatuna pending bills, tuko na commitments.
We have no choice but to verify quickly, as quickly as we can, authentic pending bills so that we pay them as quickly as possible. In my county, Migori, I've already embarked on a verification of the pending bills.
Vilevile wamesisitiza Rais Ruto kutekeleza ahadi yake ya kuhakikisha mgao wa fedha kwa serikali za kaunti unazidishwa hadi angalau asilimia 35 kutoka asilimia 18 ya sasa ili kufanikisha miradi ya maendeleo kwenye kaunti hizo.
Tungekuwa tunapata pesa ya kutosha, pengine kuna projects ambazo tungeweza kuzifanya kwa awamu moja, na ndio sababu pia tunauliza kwa ushirikiano na national government tuweze kuongezewa kile kima ambacho kinakuja kwa counties.
Ni bila shaka mgao ni mdogo, we want a bigger revenue allocation.
So we are hoping that going forward we will get above the 35% that was promised by the government now.
Currently, we are enjoying only 18%, sometimes 15%.
Aidha, wameomba kuhamishwa kwa majukumu ya kaunti ambayo bado yameshikiliwa na serikali kuu yaambatane vilevile na fedha za kuyatekeleza.
We want unbundling of functions, yani zile kazi ambazo kwamba zafaa kwa za county, fedha zake ziweze kufika.
That transfer of functions should be accompanied by transfer of money and staff and ability to deliver to the county governments.
We all agree that devolution is the game changer. Devolution, if well used, is the silver bullet towards mainstreaming development in mashinani.
Because we have delayed development agenda, we have delayed services.
Hapa tumeongea na PS wa Treasury, anasema hata tukichelewesha sisi tuwa tunawapatia pesa yenu. Ndio tunajua kulikuwa na shida ya COVID, ya vita na vitu kama mingi. Wajaribu vile iwezekanavyo ndivyo pesa ziweze kufika on time, ndio watu wetu wasipate shida, wafanyikazi wetu pia wasipate shida katika mishahara.
Ni kikao ambacho kimewaleta pamoja magavana wote 47, lengo kuu likiwa ni kutoa elimu kwa magavana hao jinsi ambavyo wataendeleza shughuli za kaunti, hasa zile shughuli za ugatuzi. Ni kikao ambacho kilele chake kitakuwa hapo kesho kitakapohudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Kumbuka pia hapo kesho ndipo uchaguzi utafanyika kupata wale viongozi watakaoongoza magavana hawa. John Vincent, runinga ya Al Shifaa kutoka Pride Inn, kaunti ya Mombasa.